Wewe. Maisha yangu yamejaa utukufu wako. Neema hii ya kuwa na wewe kwangu ninahesabu ni utajiri mkubwa. Asante kwa kunipendelea, kwa kuwa ni wewe unayenipa kuzifunua mbingu duniani. Maisha yangu yamejaa ustawi, yamejaa raha na kicheko, yamejaa utoshelevu, yamejaa miujiza, kwa kuwa wewe ni mkuu sana. Asante kwa kukaa ndani yangu, katika jina la Yesu. Pigie Roho makofi na sifa. Ningependa umpigie Roho Mtakatifu makofi na sifa. Amen. Naomba uketi. Living Waters, Mungu abariki. Tumshangilie Bwana kwa ajili ya watumishi wake Living Waters. Sasa muulize jirani yako, kama ameratibisha mbingu, nini hawezi kufanya? Roho Mtakatifu ndiye aliyemzaa Yesu katika mwili. Alienda kwa bikira akamfunika. Nini hawezi kufanya kwako? Roho Mtakatifu ndiye aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu. Nini hawezi kufanya kwako? Muulize jirani yako, wewe unafikiri nini hawezi kufanya kwako? So unahitaji kumpa nafasi. Unahitaji kumwambia, kumtambua, mpe nafasi. Hata Danieli alipokuwa kwenye utawala ya nchi ya ugeni aliweza kuwa mkuu kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Alipata majawabu ambayo wachawi hawakuweza kuyapata, wala waganga, wala wenye hekima ya dunia hii. Lakini kwa Roho Mtakatifu alipata majibu yaliyowaokoa wachawi na waganga pia. Maana walihukumiwa adhabu ya kifo, lakini kwa sababu ya majawabu ya Roho Mtakatifu, maisha paka ya waganga na wachawi yakahifadhiwa. Haleluya. Muulize jirani yako, nini Roho hawezi kufanya kwako? Mwambie nataka umtambue kwa vina. Haleluya. Mpigie makofi Roho Mtakatifu. Sasa leo tunakwenda kujifunza kazi za Roho Mtakatifu. Anapokaa ndani yetu, sio kwa sababu amekosa mahali pake, lakini Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu kimkakati. Hii ni ajenda kubwa ya mbingu kuwatofautisha watu wa Mungu na watu wa ulimwengu huu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana kazi zake ndani yetu. Haji kukaa kwetu kama boya kwamba yupo tu. No. Kuna kazi zake. Kwa lazima kwanza utambue Roho wa Mungu ana kazi zake kwangu. Bwana asifiwe. Kwa kuwa yeye anaishi ndani yako ili wewe uishi. Ukisoma Yohana 14:19, anaishi ndani yako Sio tu upumue, anaishi ndani yako ili uishi ukamilifu wa mbingu duniani. Yale makusudi ya wewe kuwepo duniani huwa yanatokea kwa kuwepo kwake Roho ndani ya maisha yako. Kwa hiyo kila mwenye Roho Mtakatifu lazima awe na maisha tofauti, kwa sababu kule nje wanakaliwa na mapepo, wanakaliwa na majini, wanakaliwa na kazi za uchawi, miungu, madhabahu. Lakini wewe lazima tofauti yako iwe kubwa sana, iwe kubwa sana, kwa sababu anaishi ndani yako ili wewe uweze kuishi. Tutasoma kidogo hapo kabla sijaanza kufafanua kazi za Roho Mtakatifu. Fungua pamoja na mimi Yohana 14. Anasema mstari wa 19, tutasoma. Na kwa sababu Baba bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mtaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, ana maana naishi. Kwa sababu mimi ni hai, naishi, ninyi nanyi mtakuwa hai, ninyi nanyi mtaishi. Asemi hivi kwa sababu tumekufa. Anatuambia tunapumua. Tunapumua. Bila Roho Mtakatifu kuwepo tunakuwa tunapumua, lakini akiwemo ndani yetu tunaanza kuishi. Haleluya. Wewe ni tofauti na viumbe, ni tofauti na wanadamu. Usijilinganishe. Kuwepo kwa Roho Mtakatifu ndani yako kunakupa maisha ya mbingu katika siku zako. Kwa kadri unavyoenda, lazima uweke alama, lazima itambulikane kwamba huyu mtu anaishi. Bwana asifiwe. Anasema hapa, bado kitambo kidogo ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mtaniona. Haya ni maneno anaongea Yesu. Amina. Sasa huyu Roho Mtakatifu ni mwendelezo wa Yesu ndani yetu. Wanasema is Jesus unlimited? Na anakaa ndani yetu kama Yesu katika mwendelezo. Kwa kuna kazi za kiungu zinaanza kutendeka kutokea ndani yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, usiniangalie kwa wasiwasi, ninaishi. Amen. So nataka tumwangalie Roho Mtakatifu sasa, kazi zake. Kazi yake ya kwanza inajulikana kama msaidizi. Very important. Kama msaidizi. Tutasoma kitabu cha Yohana 14 mstari wa 16. Biblia inasema, nami Nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Kwa kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni usaidizi. Ndio tunaanzia hapo. Katika usaidizi, Roho Mtakatifu anafanya kazi sita. Nitazitaja kabla sijaongea kuelezea. Kazi ya kwanza anayoifanya ni kukushauri. Kukushauri. Kazi ya pili anayoifanya ni kukucomfort, kukufariji. Sikipendi hicho Kiswahili. Kazi ya pili ni kucomfort your life, au tunasema kukufariji. Mimi kwangu ile comfort ina maana ya kukutia raha. Kazi ya tatu katika usaidizi, Roho Mtakatifu ni mtia nguvu, strengthener, mtia nguvu, strengthener, mtia nguvu ya ndani. Kazi ya nne ni kukuombea, kukuombea, intercession, intercessor. Kazi ya tano ni kukufundisha, kukufundisha. God. Kazi ya sita ni kukutetea, ni kukutetea. He stands as an advocate, kukutetea. Mtetezi wako yeye anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu Roho Mtakatifu anakaa mahali pa usaidizi kwa sababu yeye ni Mungu. Hakuna neno kwenye maisha yako hawezi. Anaweza kila kitu. Na anapofanya kazi haanzii mbinguni, anafanya kazi akiwa ndani yako. Bible inasema yeye ndio msaada uliotele, msaada mkamilifu, msaada usiolemewa, msaada usiopungua, msaada usioshindwa. Anakaa ndani yako. Lakini huyu Roho anajua mambo yote. God. Hakuna kitu ajui, ndio maana anaweza kukusaidia. Hakuna kitu ajui. God. Namba tatu, huyu Roho yuko mahali pote. Ukiwa milimani, yeye yupo. Ukiwa bondeni, yeye yupo.
Ukipita kwenye bonde la uvuli, yeye yupo. Kwenye maji mengi, yeye yupo. Ukipita popote kwenye uharibifu, yeye yupo. Yupo, anaishi ili wewe uishi. Sasa tutaanza kuangalia kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu. Uko tayari mtu wa Mungu? Nitaanzia kinyume kidogo. Tutaanza kuangalia kazi ya kwanza kama mwalimu. Tutasoma kidogo. Fungua pamoja na mimi waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili. Very unique. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili, tutasoma mstari wa 21 na wa 23. Nataka kila mtu uliyepata neema jioni ya leo uweze kuwa hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 20 na wa 27. Anasema, nanyi, mstari wa 21, sikuwaandikia ninyi. Nasoma wapi? Waraka wa kwanza wa Yohana. Yes. Aha, mstari wa 20, samani. Mstari wa 20. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Mstari wa 27 anasema, nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yanavyowafundisha, kaeni ndani yake. Bwana asifiwe. Sasa nataka tumwangalie huyu Roho kwenye upeo wa tofauti. Ukisikia anasema mafuta yale kama yanavyowafundisha, mafuta ni nani? Mafuta ni Roho Mtakatifu. Mafuta sio haya. Haya hapa ni kiwakilishi kwamba mimi sasa ninatamka Roho Mtakatifu fanya kazi kupitia mafuta. Lakini mafuta mwenyewe ni Roho Mtakatifu asiyeonekana kwa macho. Yeye ndiye mwenye nguvu ya kutufundisha habari ya mambo yote. Kiwango ambacho, oh God, unajua kutokea ndani vitu vilivyofichika na unaanza kuviishi kwa sababu ya nguvu ya fundisho la Roho. Kwamba Roho Mtakatifu anapokufundisha analing'oa lile kongwa la ujinga lote, kongwa la kutokuelewa lote, kongwa la mfuniko wa giza kwenye maisha yako lote, na unajikuta kile kitu ambacho kwa miaka ulikuwa ukielewa, mafuta yana nguvu ya kufundisha kwenye kiwango ambacho sasa unaweza kuishi hilo fundisho, kiwango ambacho unasema hiki kitu kimekuwa mimi na mimi nimekuwa hiki kitu. Haleluya, Bwana asifiwe. God, mimi Roho Mtakatifu alinifundisha kusamehe.
Alinifundisha kusamehe, haijalishi ukubwa wa kosa, haijalishi ni nani, haijalishi imetokea wakati gani. Aliponifundisha nikaanza kujiona mimi mwenyewe ni msamaha. Makosa yote yakawa yamepwaya, yako chini ya miguu yangu. Kwa mtu hata aje na kosa gani, moyo wangu umebubujika, umelainika, umeanguka na kunyenyekea. Sina nguvu ya kushikilia kosa kwa sababu ya Roho afundishaye. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu pia alinifundisha kuwa jasiri. Alinifundisha kuwa jasiri. Akaniambia, Lili, hakuna kitu kitakachoweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Nenda kwa moyo wa uhodari na kwa moyo wa ushujaa. Nikajikuta mimi Lili siogopi mazingira yoyote, siogopi sura yoyote, siogopi hali yoyote, siogopi matukio yoyote, siogopi kinachokuja. Nikajikuta na kwenda bila kuogopa. Hivi unavyoniona hapa, haleluya. Oh God, ni mtu niliyefundishwa na Roho. Unapoketi hapo, usifikiri huyu aliyesimama hapa ndiye anayekufundisha. Huyu mtu amesimama kwa niaba ya Roho. Yeye aliyesimama hapa hana cha kwake, anasema alichopewa. Sasa mimi niliyekaa hapo lazima niwe na tafsiri sahihi kwamba sasa mafuta yananifundisha, mafuta yanayovunja nira, yanayong'oa vifungo yananifundisha, mafuta yanayoharibu misingi yananifundisha, mafuta yanayojua kila kitu, yanayoweza kila kitu, yaliyo mahali pote yananifundisha. Utaanza kuona ulichofundishwa na Roho kinakuwa maisha, oh God, kinakuwa maisha yako. Lakini usipokubali kufundishwa na Roho, ukikaa kufundishwa na wanadamu, mwanadamu hata kufundisha chochote. Unapookoka, mwalimu wako ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Huyu anayesimama hapa bila Roho Mtakatifu hana ajenda. Bila Roho Mtakatifu ni kelele. Bila Roho Mtakatifu hamna kitu. Lakini katika Roho Mtakatifu unamuona mtu aliyekuwa hawezi anaweza, aliyekuwa hana nguvu anakuwa na nguvu, aliyekuwa mgonjwa anapona, aliyekuwa na huzuni anapata furaha kwa mafuta yafundishayo. Haleluya! Ukitoka kwenye fundisho la Roho Mtakatifu ukafundishwa na mwanadamu, uko ni kukengeuka. Badala nifundishwe na nuru, sasa nafundishwa na giza. Giza litanifundisha nini? Huyu ananifundisha afundishe tu akili yangu, anaifundisha roho yangu. Roho yangu haiwezi kufundishwa na mwanadamu asiye na roho. Jehova Shammah. Kwa sababu nimevuka kutoka mautini, sasa nimeingia uzimani. Kwa hiyo mimi portion yangu na mahali pa juu nilipowekwa ni kufundishwa na Roho. Oh, mwambie jirani yako nafundishwa na Roho. Mafundisho ya kibinadamu, unafundishwa acha ugomvi, Unakuwa mgomvi mara mbili. Acha ulevi, unakuwa mlevi mara mbili, unaenda kutafuta na bangi. Kwa sababu hayafiki kwenye kufanya upya, hayafiki kwenye kutia nuru, hayafiki kwenye kuua visivyofaa na kupanda vitu vipya. Lakini Roho Mtakatifu ndiye madhabahu ya elimu yangu, nami niko tayari anifundishe usiku na mchana. Haleluya. Sasa tunamuona kwenye maandiko Biblia anavyomuelezea moja kwa moja. Twende pamoja na wewe Yohana 14 mstari wa Yohana 14 mstari wa 26. Naomba kila mtu awe hapo. Yohana 14 mstari wa 26. Tumefika Yohana 14 mstari wa 26. Nitasoma, Biblia yangu inasema hivi: lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana asifiwe. Atawafundisha mangapi? Yote, na kuwakumbusha yote aliyokufundisha. Anakufundisha yote, lakini kuna advantage ya kukukumbusha. Anakukumbusha kwenye hali halisi unayopitia sasa. Anakukumbusha, nilikuambia usimpige mke wako. Nakwambia mpende mke wako, mtendee mema anayekuudhi, usilipe baya kwa baya, maana mabaya hayataondoka ndani yako. Usilipe ovu kwa ovu, maana ovu haliondolewi kwa ovu. Usilipe kisasi, maana kisasi ni juu yangu mimi Bwana nitalipa. Hapo kwenye situation ni kama kuna kitu unataka kufanya tofauti na alichokufundisha. Roho wa Mungu anaanza kuyaleta aliyokufundisha kwenye malango ya kumbukumbu zako, ili sasa haya yanayokutokea mbele yako uweze kukiishi alichokufundisha. Kwa tunapokuwa na Roho, haleluya, hatuwezi kupoteza, hatuwezi kusahau. Oh, haleluya. Ndio maana anasema msiwe wasikiaji wasahaulifu, kwa sababu kuna Roho akumbushaye. Nimekwambia usiseme siwezi. Silishakwambia usiseme siwezi, kwa sababu kwenye kamusi ya Mungu hakuna tafsiri ya siwezi. Kwa siwezi sio neno la matumizi ya watu wenye Roho Mtakatifu. Usiseme siwezi, kwa sababu yuko adui anasubiri neno lako ili akupige. Usiseme siwezi, anakukumbusha. Oh, nayaweza mambo yote, nayaweza mambo yote. Unajikuta kama andiko limekuja hivi, nayaweza mambo yote kwa kuwa yuko anitia nguvu, nayaweza mambo yote. Roho yuko kazini, kwa sababu adui yuko kazini ili atuhukumu kwa hukumu zake kupitia vile ambavyo hatuvifanyi, lakini tulifundishwa. Kwa Roho ni mkumbushaji. Haleluya. Roho ni mkumbushaji. Unaweza ukamtafuta mwanadamu awe anakukumbusha, lakini mwanadamu Ana uwezo alionao Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu yeye anakukumbusha yote. Yote aliyokufundisha yote. Haleluya. Mpigie makofi Roho Mtakatifu. Kwa unaanza kuwa wa ajabu kwa sababu yale maneno ambayo adui angepata advantage ikiwa ulikuwa umeyasahau, Roho wa Mungu analeta ndani yako na unaanza kuyaconfess, unaanza kuyatumia, unaanza kuyatendea kazi. Roho wa Mungu anapofanya hilo kazi, mashetani yote yanakaa kwenye kibano, hatumwezi, hatumwezi. Maana shetani kama simba angurumaye huzunguka huku na kule, atafute mtu aweze kummeza. Bible nasema nanyi mshindani huyo mkiwa thabiti katika neno. Haleluya. Mwambie Roho Mtakatifu asante kwa kuwa upo kunikumbusha yote. Mimi sio msahaulifu, kwa kuwa pale ninaposahau wewe una take charge. Hivyo kwangu hakuna matumizi ya kusahau. Hivyo adui hana nafasi. Haleluya. Sikiliza, kwenye nyumba ya Potifa, Yusufu kama angesahau kujua kwamba nimtende Bwana uovu huu, dhambi hii, nimtende Bwana, nimkose Bwana kwa uovu huu, kama kile kitu kisingekuja ndani yake kikampa gia ya kukimbia zinaa, si ajabu angekuwa caught, angekamatwa kwenye malango ya zinaa. Kwa sababu adui anapokuja afanyi mchezo. Ye anakuja na makamio na manuio na mapanio, yuko tayari kwamba hakosei, lazima kitu alichokitaka kitokee. Lakini mbingu na zenyewe ziko gado, haleluya, ziko tayari kufanya maajabu ya adui kuanguka machoni pako. Hey, sijui kama naongea na mtu. Ili andiko ikimbieni zinaa limeandikwa kwenye kitabu cha Wakorinto. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 6, andiko nasema ikimbieni zinaa, maana mtu anayezini afanya dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Ikimbie zinaa. Hawajasema omba, omba. Hajasema omba ili ushinde zinaa. Unapoiona zinaa, hajasema kemea. Akatumia principle ya Roho Mtakatifu. Andiko lile ambalo leo tunalisoma aliliishi kwa neema ya Roho mtumishi Yusufu. Mpaka leo ile kanuni inaishi kwamba inapofika mazingira ya zinaa, hutaki kuomba, hutaki kukemea, hutaki kuabudu, hutaki kusifu, unatakiwa uchomoke. La sivyo zinaa anakula. Na zinaa anapokula, zinaa akikula, anaondoa nguvu ya ndani, anaondoa ujasiri, anaondoa kibali. Kwa unaanza kuona unakuwa mwoga. Ulikuwa unakaa mbele, sijasema nyinyi mliokaa nyuma mnazini. Lakini una confidence. Ulikuwa unatoka hapo mbele unacheza, unacheza, unaruka kwa staili zote, lakini sasa hivi unajiona hata ukifanya hivi kama wanaona kiuno changu, wanakiona kiuno hiki. Una hali fulani ya kuhangaika kwa sababu kuna kitu kimepotea. Ukumbuke hiyo ilikuwa ni zinaa moja, inaongelewa zinaa moja. Zinaa ni zinaa. Usihesabu kwamba zikiwa nyingi ndo zinaondoa nguvu. Zinaa moja inaweza kupoteza ujasiri wako wote. Bwana asifiwe.
Mama anataka kutuambia nini? Mbona ameenda kwenye zinaa? Hakuwa huko, alikuwa anafundisha mwalimu. Haleluya. Mpigie makofi Roho Mtakatifu. Tutasoma tena kwenye Yohana 15:26. Yohana 15:26. Fungua pamoja na mimi. Yohana 15:26. Tumefika wateule. Anasema hivi: basi ajapo huyo msaidizi nitakaye wapelekea kutoka kwa Baba, haya maneno anaongea Yesu, huyo Roho wa kweli, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa nataka uangalie hapa. Huyu anaitwa Roho wa kweli. Roho wa nini? Roho wa kweli. Kweli ni nini? Kweli ni neno la Kristo. Kwa hiyo huyu kazi yake, ukisoma tena mwenyewe, sitafungua hapo. Ukisoma mwenyewe Yohana 16:13 anasema huyu Roho wa kweli yupo ndani yetu ili atutie kwenye kweli yote, atutie kwenye kweli yote. Nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Atutie kwenye kweli yote. Yeye ana ajenda ya uhuru wetu, ana ajenda ya maisha yetu ya raha, ana ajenda ya maisha yetu ya utukufu. Kwa hiyo yuko kututia kwenye kweli yote, atuondoe na hukumu zote, atuokoe na ubinadamu wote, atuokoe na vifungo vyote. Anatutia kwenye kweli. Kweli ni Kristo, kweli ni Kristo mwenyewe Jehova. Kwa anakuchukua vyovyote ulivyo. Ulikuwa Muislamu, yeye haogopi Uislamu wako, haogopi. Ni Muislamu mpaka nimfanye Kristo huyu, nitasweat. Jehova, sitalala mpaka saa 8. Roho amna. Yeye ajenda yake ni kutoa hali yoyote, alafu anakufanya wewe kuwa kweli. Akikutia kwenye kweli, wewe unaanza kuwa kweli. Unaanza kuwa Kristo. Mimi nataka nikwambie, sisi tulioamini, tunaoishi kweli, sisi ni mwendelezo wa maisha ya Yesu hapa duniani. Vile Yesu alivyoviishi, alivyovifanya, alivyoathiri, alivyokuwa na mguso, ndiyo maisha yetu. Pale tunapotiwa kwenye kweli yote, hatui tena kama wanadamu wanaokaa kwenye uharibifu, tunakuwa kama kweli alivyo. Tunaongea kweli, tunawaza kweli, tunatenda kweli, tunafikiri kweli. Na hivyo ndiyo neema inayotuangukia katika jina la Yesu. Haleluya. Roho Mtakatifu ni mwalimu wa kutisha. Hakuna kweli iliyomo ndani yake ambayo haitakuwa ndani yako. Hakuna kweli iliyomo ndani yake ambayo haitakuwa ndani yako. Watu watakusahau. Ni wewe, ni wewe. Mi baba yangu kabla hajafa alikuwa anielewi. Alikuwa anielewi. Kwa sababu mimi ni tofauti kabisa na nilivyokuwa. Ni tofauti kabisa. My God. Sijui Na nani humu ndani? Kwa sababu wote tumeshakuwa kweli. Yaani namkosa mtu wa kusema nilikuwa kama yule, namkosa. Lakini Roho aliponitia kwenye kweli, alinitoa mahali ambapo nilikuwa sifai kwa lolote. Labda nikiongea hivyo mtanielewa. Kila kibaya na kila ubaya nilikuwa nao. Sijihesabu, nikijiangalia sijioni kama nilikuwa na kizuri chochote. Juzi nilikuwa nawaambia wanafunzi waliojiunga transformation, nikamwambia baada ya muda utaanza kumuona Irene mpya, kwa sababu wa zamani utakuwa umemwacha mbali. Na watu wakikwambia bwana ungamana na Irene wa zamani, mchukue, tembea naye, utamkataa hadharani. Na utakuwa unajiangalia unasema nilikuwa naishije? Ilikuwa inawezekanaje? Nilikuwa naongeaje hivyo? Nilikuwa nawazaje hivyo? Jamani, nilikuwa wapi mimi? Kwa sababu tayari ni mzuri, tayari wewe ni kweli, umekuwa kweli. Ndio maana unaona kitu kibaya kilichokuwa kinaishi ndani yako, kitu kibaya kisichofaa, hata wewe hautaki kukibeba. Hata wewe ukipewa bure, yule mtu wa zamani humtaki. My God. Hebu muulize jirani yako, wewe yule wa zamani yako unamtaka? Tumlete. Oh God. Lakini ajenda ya Roho. Oh, nawaona watu wapya mahali hapa. Nawaona waliofanywa kwa nguvu ya neno. Naona waliokuwa kweli sasa. Umekuwa kweli. Yesu alimface Herode. Akaanza kumwambia mimi ndimi kweli. Na Herode anashangaa, kweli ndio nini? Haelewi, kwa sababu kweli ni mystery, ni siri, ni fumbo, ni kitu ambacho kinatokana na Mungu, kinaishi duniani. Kinaishi duniani kikimwakilisha Mungu. Kweli haitoki kwa mababu, kweli inatoka kwa Baba. Kweli ndiyo neno aliyetoka juu, aliye juu ya yote, mwenye uweza wote, mwenye nguvu zote, mwenye mamlaka yote. Kweli ndiye wewe sasa, kwa sababu amekutia kwenye kweli yote. Oh God, ndio unaona sasa shetani akae wapi? Pepo akae wapi? Oh, kwa sababu unapokuwa kweli unakuwa nuru ing'aayo. Giza halikuwezi. Oh God, maneno ya wanadamu hayakuwezi, hata waongee lione na ukasikia, yani ndio tena hey, hi za kwako una hug, umebarikiwa, haleluya, unaendelea mbele, wanazidi kuiona kweli inaoishi. Kweli asumbuliwi na maneno, kweli asumbuliwi na mipango na mikakati ya wanadamu, kweli hawezi kuvamiwa na mapepo. Bwana asifiwe. Mimi pale nyumbani kwangu alijenga mganga pembeni, mtu alikuwa na liwanja lake likubwa, akakatakata ovyo ovyo, kakata kakata kakata, kwa anampa mtu sijui hatua 5 ajenge. Sasa hatua 5, mganga akanunua hatua 5 ajenge kichumba chake, kichumba kimoja, hatua 5, 1 2 3 4 5, 5 kwa 5. Mganga akaweka mitishamba yake mle, anasema mimi nataka kuagua. Sasa mimi napakana naye, maji nayo mimi, umeme nao mimi hapa. Sikumnyima kwa sababu ni mahitaji ya lazima ya viumbe. Sikumnyima. Nikamwambia pamoja na uganga nakupa maji, nakupa umeme, lakini hauwezi kuingia kwenye anga zangu. Sasa siku moja akaingia kwenye anga, akaweka kibandiko anasema kwamba sijui namba ya Freemason kwenye geti langu. Mbona umevuka mipaka, unaleta matatizo. Hey, yani unajiletea matatizo. Huyu sio mtu wa kawaida, Sasa umeleta matatizo. Nikatoka nikamwambia kijana mmoja, bandua. Nikakutana kingine kule, sijui wanaotaka bahati, nikasema bandua na kile. Mganga aliponiona, si niliwaambia siku moja kwamba shetani huwa akimbii, huwa ana flee, akiondoka anapaa, kukimbia hawezi kwa sababu wewe ni fire hatari. Kwa hiyo huwa anapaa kama ndege, potea, akakimbia. Kwa hiyo kazi ikaharibika, ile njia haikuwezekana mtu kupita kwenda kuaguliwa. Akakaa hamna kitu, akakaa, mimi mwenyewe najua nilichokifanya. Akakaa hamna kitu, hamna kitu. Baada ya muda akakusanya uganga wake, mitishamba, akakusanya vibao vyake. Oyo! Haleluya! Kweli usicheze na mtu anaitwa kweli. Kwa sababu huyo mtu hata akiamua akaingia kwenye malango akaanza rabajiagazarabajakatayaba ezagaranabajakataya izanamarakatayabaya eshakataramazanamareketaya azadaragatayenerebo amiokotarababa. Mtu nafikia havieleweki. Lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wanasoma nyota, wamepigwa upofu, hawaelewi cha kufanya kwa sababu ni kweli anaishi. Baba yako mama yako anaona mwanangu anaishi, lakini ukweli kweli inapotiwa ndani yako na wewe ukatiwa ndani ya kweli, unaanza kuto kuonekana yule mtoto aliyelelewa, aliyenyonyeshwa, aliyepelekwa shule, aliyekuwa akipigwa viboko, sio yule. Hiki ni kitu kingine hatari, hatari. Ukikiona hicho ni mbingu umeziona. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Mpe Bwana sherehe na sifa. Roho anajua kila kitu, anaweza kila kitu, yuko mahali pote. Sasa huyo Roho ana nguvu ya kukufundisha kazi. Kazi. Ana nguvu ya kufundisha kazi. Mchukue kwa makini sana. Yeye ni Roho wa kazi zilizo njema na zilizo kuu. Tutasoma kidogo hapa tuweze kuona Roho anavyofanya kazi. Fungua Kutoka 36. Kitabu cha Kutoka 36. Tutasoma mstari wa pili. Tutaanzia mstari wa kwanza. Basi mstari wa kwanza na wa pili tusome. Basi ngoja nisome mwenyewe. Basi Bezaleli na Oholiabu watatenda kazi, na kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia akili na hekima ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa huo utumishi wa mahali patakatifu, kama hayo yote Bwana aliyowaagiza. Basi Musa akawaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili ambaye Bwana Alimtia moyoni mwake hekima kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza ili aende kufanya hiyo kazi. Bwana asifiwe. Sasa nakupa tu assignment, utasoma mwenyewe kitabu hiki chote, sura hii yote Kutoka 36, na pia utasoma Kutoka 31. Anaongelea kitu kimoja, Kutoka 31 na Kutoka 36. Roho Mtakatifu ana nguvu sio tu kukutia kwenye kweli yote, lakini pia ana nguvu ya kukutia kwenye kazi yote. Roho wa Mungu ana nguvu ya ajabu kukufundisha kazi za ufundi wa kila namna. Ana nguvu kukufundisha ujuzi, kazi za kitaalamu. Oh God. Lakini Roho Mtakatifu ana nguvu ya kufundisha wewe kufanya kazi katika umakini. Lakini pia ana nguvu ya kufundisha kufanya kazi katika ubora. Lakini pia ana nguvu ya kufundisha kufanya kazi katika upekee ambao unaitwa ubunifu. Upekee ambao tunauita ubunifu. Bwana asifiwe. Huyu Bezaleli alikuwa hajui chochote kwa habari ya ufundi wa mavazi. Alikuwa hajui. Alikuwa hajui namna ya kufanya mapambo. Alikuwa hajui. Alikuwa hajui namna ya kutengeneza nakshi, vitu vya muonekano vyenye uzuri na ubora, lakini Roho Mtakatifu alimfundisha. Bwana asifiwe. Sasa hivi kuna kitu kibaya. Watu wanadharau kazi za ufundi, wanadharau. Utakuta kazi za ujenzi, hizi hapa wako hao. Watu wenye Roho Mtakatifu ambao wangeinuka na kuwa matajiri wakubwa kwa kazi za ujenzi, wamegoma, hawataki, wanaona kama hiyo ni kuchelewa. Lakini kule kuna nguvu ya ajabu. Kuna kazi za kupiga rangi. Watu hawazitaki. Mtu anaweza kaa kanisani anasema sina kazi. Mimi nataka nikwambie, muamini Roho Mtakatifu, chukua brush, anza kujitrain pale nyumbani kwako, utashangaa Roho wa Mungu anakuza ujuzi, ufundi, utaalamu, umakini, ubora katika kupaka rangi. Utatoka nyumba moja, utainua gorofa, utainua magorofa, utainua viwanda katika kupiga rangi, na hautakuwa wa kawaida. Hivi naongea, kuna ufundi makenika. Watu wamekaa kanisani hawana hela. Roho alimtia ujuzi huyu jamaa Bezaleli, akampa na ufundi, akampa na utaalamu, akampa na umakini, akampa na ubora, akampa na namna ya kuona, namna aanze, namna aendelee, namna akamilishe.
Kila aliyeangalia alikuwa anashangaa ule utukufu wa hiyo kazi kwa Roho Mtakatifu. Hatunaye tu ili nijue kupenda, ili nijue kusamehe. Hatunaye tu ili niwe jasiri, lakini tunaye pia atufundishe utaalamu katika kazi. Haleluya. Sikiliza, alichoanza kukifanya yalikuwa ni maandalizi ya wewe kutawala kila kitu. Sasa yuko kama alifanya haya, ulikuwa upende, sasa unapenda. Nataka nikwambie muujiza wa kazi usioijua atakupa Roho Mtakatifu. Ni mwiko unaye Roho Mtakatifu, unasema sina kazi. Roho Mtakatifu wa kazi gani? Oh God. Unakaa nyumbani, unajifunika shuka mpaka saa 4 na Roho Mtakatifu unaye. Hiyo ni dhambi. Wakati asiye na Roho Mtakatifu, ana hii, yuko ameshika matofali kule, anapanga moja baada ya lingine. Mwana wa Mungu uliye na Roho Mtakatifu umelala, hiyo ni dhambi. God. Mimi nakwambia ukianza kushona, ukianza saloon, utashangaa. Ulikuwa yule ni Pastor Keti. Nilimuona akifundishwa na Roho kazi ya saluni. Alikuwa anachukua vinywele, anaanza kushona kwenye kikofia, anashona, anashona kabla hajashika kichwa cha mtu. Nilimuona akiwa msichana. Ni kitu cha aibu unaye Roho Mtakatifu alafu hauna kitu cha kufanya. Roho Mtakatifu anaweza, nakwambia tena anaweza. Huyu Bezaleli kamsome, alikuwa si kitu. Lakini katika Roho Mtakatifu akampa moyo wa akili na moyo wa hekima. Akampa ujuzi, ufundi, ustadi, utaalamu, umakini, ubora, ubunifu wa kufanya vitu ambavyo hajaangalizia. Leo kuna internet. Kila kitu iko pale, kuna internet. Na waona wataalamu wanainuka nyumbani mwa Bwana. Nasema na waona wataalamu wanainuka nyumbani mwa Bwana. Kuna hizi kazi zinaonekana kama vile za watu sijui hawajasoma. You are joking. Yovino yule pale alianza kushona, anashona seat cover. Kasomea wapi? Leo si huyo hapa. Kuna mahali mtu anaenda kwa jina la Yesu. Huyo Roho Mtakatifu huwezi kumweka dormant ndani yako alafu mfukoni hauna hela. Ana vitu adimu, ana vitu vya kisasa, ana vitu ambavyo kule duniani wanaita creativity, creativity. You need to be creative, creativity, innovative, innovation. Ha. Hivyo ni vitu vya Roho Mtakatifu, vya Roho Mtakatifu. Haleluya. Yeye ndio mbunifu wa kipekee unaye, anakaa ndani yako. Ubunifu wote umelala ndani yake. Shangilia Roho Mtakatifu. Na waona matajiri wa Living Water wanainuka. Nakwambia ni mwiko kukaa Living Water hauna kazi. Kwa sababu unaye Roho Mtakatifu. Chukua mahali pako, atakutoa from zero to hero. Atakutoa from zero to hero. Kila mtu atashangaa, ulikuwaje, umepitaje, umeendaje? Roho Mtakatifu. Utafanya mambo ya ajabu. Kila mtu humu ndani Ni mtaalamu, specialist kwenye kitu fulani. Mimi ni specialist. Unajua kule mtu kuwa specialist unasoma 7 years. Sasa niambie, Bezaleli alisoma miaka mingapi? Oh God. Roho Mtakatifu anaweza kukufundisha kwenye ndoto, anakufundisha. Unaweza ukakaa hivi, unakaa, umekaa chini, Roho wa Mungu anaweza kukufundisha pale, fanya hivi, pale usiweke hichi, weka hichi, chukua rangi, weka hapa. Kikitoka kitu chako ni unique, unaye ndani yako. Hakuna copy and paste katika Roho Mtakatifu. Unafanya maajabu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuwa mbunifu, kwa sababu unaye roho ubunifu ndani yako. Unaye roho mwenye mamlaka ya kazi ndani yako. Unaye roho ambaye anakufundisha mikono yako kupambanua kazi mpaka kazi inakuwa kamili. Wanadamu na walimwengu wanashangaa, wafalme wanashangaa. Kuna watu watakuja kutafuta kutoka mbali. Watu wataanza kunyang'anyana, wananyang'anyana na wewe, aje kwangu, aje kwangu, aje kwangu, aje kwangu. Oh, ndivyo ilivyo katika jina la Yesu. Kuna mahali lazima uanze. Mwambie Mungu, nataka unifundishe. Toka nyumbani, nenda site. Nenda site. Onyesha nia, nenda site. Kaa pale, anza kuwa mbeba matofali. Lakini wewe unaye Roho Mtakatifu. Lakini wewe ndio utakayekuwa fundi mkuu. Fundi mkuu. Baada ya muda si mwingi utakuwa fundi mkuu. Wakati yule unamletea matofali, Roho Mtakatifu anakufundisha, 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 anakupa mahesabu yote ya jengo linavyokaa, anakupa utaalamu, unashangaa. Ukienda unasema ili jengo kulimaliza nataka unipe advance kwanza milioni 55. Ha, mtu ulikuwa una nauli hapo. Lakini ghafla unaongea hela. Haleluya, mwambie jirani yako, nitaanza kuongea hela. Tunavyo hivyo, nasema tunavyo hivyo vitu vyote ndani yetu vimejaa, tunavyo. Sema Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako. Nataka unifundishe ili nipate faida. Wewe Roho Mtakatifu uliyemfundisha Danieli akawa mtaalamu, uliyemfundisha Abednego akawa mtaalamu, Roho Mtakatifu uliyemfundisha Shadrach akawa mtaalamu, watu waliotisha duniani. Roho Mtakatifu, wewe uliyemfundisha Bezaleli, nataka sasa unifundishe popote nilipo, kazi ninayoifanya, nataka unipe viwango vingine vilivyofichika, mambo ambayo moyo haujawahi kuingiza, wala macho hajawahi kuona, wala sijawahi kusikia. Nataka hayo yaumbike ndani yangu kwa kazi yako Roho Mtakatifu. Hebu simama kwa miguu yako. Asante Yesu. Pigie Bwana makofi. Haleluya. Jehova, mpigie Bwana makofi. Inua mikono yako. Najua watu wengine wameshakaa mkao wa kisendofu hapa. Haleluya. Inua mikono yako juu. Mwambie Roho wa Mungu unataka akufundishe nini. Mwambie Roho wa Mungu. Nimeongelea maeneo tofauti tofauti. Mwambie Roho wa Mungu unataka akufundishe nini. Kitu gani umekwama? Unaona kama hiki Roho hajanifundisha. Mbona hapa siwezi? Mbona huku siendi? Mbona hiki hakitokei? Nataka umwambie sasa Roho, nifundishe hiki. Anza kusema. Anza kusema. Anza kusema. Mwambie Roho akufundishe. Kama ni kuimba, anza kumwambia Roho akufundishe.
Mwambie kama ni kusamehe, mwambie akufundishe. Kama kuwapenda watu, mwambie akufundishe. Kama kumpenda yeye, mwambie akufundishe. Mwambie Roho, fungua kinywa chako, anza kumwambia Roho akufundishe, akufundishe namna ya kukaa vema mahali pa utukufu, mahali pa safi, mahali pa kuvutia. Mwambie Roho Mtakatifu, nifundishe kukaa kwenye ndoa yangu. Mwambie Roho, nifundishe hata kupika. Mwingine huko hapa hujui kupika. Mwambie Roho akufundishe kupika vyakula vyenye ladha ambavyo vitamfanya mume wako arudi nyumbani haraka. Mwambie Roho akufundishe utaalamu hata kutandika kitanda. Mwambie akufundishe vitu vyote. Yeye ni mwalimu wa kila kitu. Mwambie akufundishe njia zake. Baba, asante kwa viwango vya kutisha. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu.